Mkuu wa Mkoa, lengo la Mama Samia ni kuwawezesha wakandarasi wazawa waweze kufanya kazi vizuri na waweze kupata uwezo. Lakini historia ya wakandarasi wazawa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ina changamoto. Kama mradi tuliotoka kule, mkandarasi mzawa alishindwa kutekeleza mradi, tukamnyang'anya, tukakabidhi mkandarasi mgeni. Hata huu kama tunavyoongea leo hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wanasema 25%, lakini 25% haipo hapa. Miezi 4 imeshapita. Mwezi wa 6 tumebakiza miezi 4. Kwa kweli kazi maana yake haitakamilika kwa muda.
Labda tumsikilize mkandarasi, kitu gani kilichomfanya achelewe mpaka sasa, na ninavyoona hapa hata gari la ambulance haliwezi kupita kwenda huko. Kwa hata kama mtu amezidiwa kwamba ameshindwa kujifungua, anatakiwa kimbizwe hospitali, inabidi umbebe kwenye pikipiki. Na sidhani kama mama mjamzito ambaye ameshindwa kujifungua kwenye zahanati zetu anatakiwa apite hapa, sidhani kama ataweza kupita kwenye pikipiki.
Changamoto zilizotukuta kwenye huu mradi, sisi tulianza mapema kabisa. Tulidemolish box culvert ambayo ilikuwepo hapa mwezi Novemba, tukawa tumemaliza. Sasa tulipotaka kuanza sasa kuandaa kupima na kuchimba mashimo, tukakutana na changamoto ya design. Sisi kwenye mkataba tulikuwa na paya 9, lakini ikaonekana kwamba inatakiwa ziongezwe zifike 27. Kwa hivyo kile kipindi cha kusubiri ule muda mpaka waandae hiyo design imechukua karibu miezi miwili. Kwa design tulikuja kupewa sisi Januari. Tulipewa design Januari, tukaanza kazi. Lakini wakati tunaanza kuchimba mashimo tukakutana tena na changamoto ya msamaha wa kodi.
Sasa hili daraja, kampuni yako ifanye kazi ikamilishe hili daraja. Sisi baada ya miezi miwili tutafika kutembelea tena hili daraja. Tukikuta liko kwenye hali mbaya kama hii, tutachukua hatua zingine. Haijalishi utakuwa unatudai au unafanyaje, tutasimama mahakamani. Hapa tulipo sisi hatuna kitu kingine cha kufikiria zaidi ya huduma kwa wananchi. Basi rais wetu anapambana, anaweka tozo kwenye mafuta. Hata wewe mwenyewe unalipa kodi. Wewe si umetia mafuta?
Kweli kabisa.
Sasa mimi sipendi sana kuongea, lakini tunachotaka ni kazi, sio maneno. Pambana mkandarasi. Jenga.